Size hii au nadhani kile ambacho kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Anapata maelekezo mawili matatu.
Au unaweza.
Kwa hiyo confidence mama yetu, najua lazima uweke oda ya nguo. Huyu anaitwa Mariam Mikdad. Unaweza ukampata kama Mariam Designs. Kama kawaida anajielezea.
Tena kuja kudesign unanunua kitambaa au unafanyaje? Unashona mwenyewe au design tu unashona.
Ana, dada Ana, mwanafunzi anayefuata
Graduation day yako leo, si ndio? Na mimi unafurahi kuweza kufikia point hii kama ilikuwa ni ndoto yako. Miezi 3. Kwa nini uliamua kufanya hii kazi? Kwa nini uliamua kufanya designing? Kwa nini nguo? Unapenda kudesign, unapenda kushona, kwa unafanya vyote viwili, uko kwenye side ya designing na uko kwenye side ya kushona.
anapenda kudesign, ndio maana nguo.
Hongera.
Huyu anaitwa Hadija,
Kwanza yes, niambie.
Hadija Said.
Nguo yako iko wapi kuongea? Mavazi unavyoona.
Kwa nguo nzuri kama hiyo unaweza kumpata katika Instagram kwa jina la Dija's Design.
Yes, nieleze Hadija, nini ambacho kilikusukuma?
Dija's Design.
Napenda ushonaji kwa sababu niliona nguo hii mtu anakuwa comfortable, haibani na iko loose, anaweza kuivaa sehemu yoyote, anaweza akaivaa ofisini, sehemu yoyote.
Okay. Na wakati una design au unachagua hichi kitambaa, yaani wakati unachagua ile material, nini ambacho kile ulikuwa una picture gani kichwani? Yaani kwa nini hii rangi? Labda ulilenga kuna watu wa rangi fulani ambao uliwalenga au ilikuwa yeah.
Hapana, nilitaka rangi yoyote.
Okay, kwa hiyo it's whether mweupe au mweusi.
Eh.
Okay. Okay. Na ilikuchukua muda gani kuweza kujua hiyo kazi? Okay, yes, niambie kuhusu hiyo. Okay. Na kwa nini hiyo? Au ulilenga watu waweze kuvaa wapi nguo?
Naweza hii imeenda mtu avae sehemu yoyote, kazini, nyumbani, matembezi.
Okay. Okay. How long imekuchukua? 3 days.
3 days tukapata nguo.
Okay, sawa. Hongera.
Asante sana Feti, unaweza ukampata Instagram kwa jina la Fetrish_designs kwa nguo nzuri kama hiyo. Huyu anaitwa Monica Mtambalike.
Niambie Monica.
Huko Instagram anaitwa Monica Designs. Monica.
Niambie Monica. Kwanza hongera kwa siku ya leo. Naamini siku ambayo ilikuwa rahisi kulia au ulikuwa unaitamani siku zote. Yes, niambie kuhusu design yako, nini ambacho kilikupelekea kufanya hii kazi? Ulilenga labda wa color fulani ambaye ilikuwa kwenye au wewe unadhani yoyote anaweza kuvaa?
Monica, tutakuja kwa ajili ya nguo nzuri. Joel Ikate. Creativity. Yes.
Kwa
Yeye tu ndio yuko tofauti. Picha moja kubwa sana ya wahitimu. Hebu naomba muhitimu aseme orange kwa smile kubwa kabisa. Namna hiyo. Namna hiyo. Asanteni sana. Asanteni sana, naomba mkae. Naomba mkae.
Kama nilivyosema kwamba sisi tuko under VETA na hatujaenda mbali na curriculum ya VETA, lakini kwa sababu ya ubunifu na kuangalia mtazamo kadri tunavyoendelea na ukuaji wa fashion katika nchi hii, tumekuja na course outline ambayo imeweza kuwatengeneza wahitimu wetu kama mnavyowaona. Kwa hiyo tuna course outline za aina mbili. Tunayo ya beginner course outline ambayo duration yake inakuwa na 12 weeks, wiki 12 sawa na miezi mitatu. Masaa wanayosoma hapa chuoni, siku kwanza ni kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 hadi saa 6 kwa wale wa asubuhi, lakini pia tunalo darasa la jioni ambalo ni kuanzia saa 10:30 hadi saa 1:30. Course outline yetu ya beginners tulilenga kumtengeneza mwanafunzi. Wengi wanakuwa wanajiuliza, mtu akija anasema ili mimi najua mimi sio beginner. Lakini you are beginner in fashion design. Sio beginner ambayo hujui kabisa, ni beginner in fashion design. Kwa hiyo ili tuendane na soko la kisasa linalohitaji mavazi yenye ubora na quality ya hali ya juu, lazima tumjenge huyu mwanafunzi kutokea mwanzo kwa kumpa course outline yenye ubora zaidi ambayo itaenda kumfanya awe fundi mjuzi. Kwa hiyo course outline yetu kama tulivyosema kwamba ina wiki 12, lakini tutakuwa tunazipitisha hapo, watu wataweza kuziona kwa ajili ya beginners course. Lakini pia kwa upande wa master class, mtu anajiuliza kwamba akija Institute of Fashion and Technology upande wa master class atasoma vitu gani? Mwingine anakwambia tayari mimi ni fundi, najua kila kitu. Lakini kwa course outline hii ya master class akija hapa atalazimika kujua kwamba nahitaji kujifua. Unaona kama hawa wanaohitimu, hawa wamehitimu beginner course, kuna wanaoendelea upande wa master class bado wanataka kujua vitu vingi advanced zaidi. Kwa mfano nitataja vichache hapa. Katika wiki ya 5 watasoma padded blouse cutting and stitching. Unaona nguo zao walizoshona, kwa wale mafundi professional designers wataona kwamba ni nguo ambazo wameweza kuzifanyia finishing nzuri, lakini hazina cuffs, hazina pads. Kwa wale mafundi wazoefu wanajua. Kwa hiyo wakiendelea advanced watajifunza hivyo vitu. Unaona wengine walikuwa labda kuna matumbo yanatokeza, ni kwa sababu advanced watasoma inner corset and outer corset. Kwa hiyo watatengeneza kazi ambayo itaendana na darasa la master class.